Unakuja mjini unakutana na askari wanakukamata, unaanza kulalamika. Sasa unalalamika nini? Askari waonevu wanatuonea sisi, tena mnasimama mpaka kwenye mikutano ya siasa, polisi polisi. Sisi tunawapenda ndugu zangu, sio kwamba tunafanya haya kwa sababu ya kuwasaidia nyinyi. Bado vijana, usipovaa kofia, asilimia kubwa ya ajali zinazotokea za pikipiki watu wanakufa kwa sababu ya kupiga vichwa chini. Kichwa ni very sensitive. Ukipiga kichwa biashara imeisha. Yaani wewe unaweza ukaanguka sasa hivi hapa chini, hapa hapa nilipo mimi nikianguka, hata kama sina pikipiki lazima nitatanguliza kichwa. Na kitanguliza kichwa, yaani ubongo ukiingia hata tone la damu, tone tu, napoteza kumbukumbu zote. Yaani utafikiri ndo mtoto amezaliwa anaanza kuongea. Si unaona watu wanaopata stroke, ile ni pressure tu inapiga kwenye kichwa. Aongei, viungo vyote havifanyi kazi. Yaani kila kitu, yaani mimi nikifanya hivi nikiongea ina maana ni ubongo ndio unanisababisha nifanye. Tunapoambia mvae kofia ngumu au sheria inaposema uvae kofia ngumu ni kukusaidia wewe ndugu yangu. Narudi, maisha magumu. Haya, unakamatwa, unaandikiwa faini 20,000 au 30,000, nyumbani hata hela ya uono hujaacha. Mapikipiki yanauzwa hapo. Pikipiki zinakamatwa, sasa hizi zinatokea zinauzwa kwa minada. Yaani ile 30,000 ya kugomboa ile pikipiki huna. Wakati huo helmet unayo, vioo unavyo, umemwachia mkeo nyumbani. Kioo apakie lipstick, helmet akalie kama kigonda, anapiga vitumbua. Sasa tunakwenda wapi? Tunazidi kurudi nyuma. Yaani tulitegemea hii biashara saa hizi tusaidie ya uendeshaji wa pikipiki, tusomeshe watoto, tutengeneze makazi. At the same time pia inawezekana ukaacha kabisa ukafungua biashara nyingine, kwa sababu unapoendesha pikipiki ina madhara. Ina madhara makubwa mbeleni. Inaweza saa hizi usifahamu, lakini mbeleni kuna madhara, kwa sababu wewe ndio bodi. Upepo wote unakuishia usoni, upepo wote unakupiga kifuani. Sijui tunaelewana? Yaani unaweza ukashangaa tu ipo siku umekaa unashangaa tu kifua kinauma from nowhere. Mimi mbona sijaenda kwenye vumbi? Mimi mbona sijakimbia? Lakini unakufa taratibu. Kwa hiyo tunaposema mjikinge, vaa koti, vaa kofia, vaa miwani, vaa viatu vigumu, vaa suruali ngumu. Unaenda kuvaa vinjiwa vyako vimondo na kitracksuit chepesi, pipe inafanya namna hii. Alafu unaendesha bodaboda. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Yaani unapoamka asubuhi unaenda kufanya shughuli zako za usafirishaji kwa kutumia pikipiki, ni kazi kama kazi nyingine. Yaani sasa na mimi napoamka na kwenda kufanya kazi za usalama barabarani. Sasa na bwana afisa wetu Nyanza anapoamka na kwenda sasa kuhangaika na nyinyi ili muweze kuwa salama. Ni sawa na mwandishi wa habari anaamka anakwenda kufanya shughuli zake za habari. Sasa nyinyi mnasababisha mnadharaulika. Unaamka umevaa kipensi kiko humu, una vindala tu, vindala vyenyewe vya dada yako, Pikipiki umetoa exhaust, mnaitwa vishandu wale, vinywele vinasimama namna hii, unakaa upande. Ukipita hivi basi unasikia la, sasa nani atakukodisha? Alafu unalalamika maisha magumu. Amka, oga, vaa vizuri, piga hata perfume, vaa nguo zako vizuri, vaa viatu vigumu, koti, umevaa kofia yako nzuri, una reflective jacket kama sheria inavyosema, lazima uwe na reflective jacket unapoendesha pikipiki ili uweze kuonekana. Sijui mnanielewa? Unaingia kazini. Sasa wewe unakuja, mimi nataka kukutuma labda uchukue barua kutoka pale kwetu upeleke ofisi ya mkuu wa mkoa, umekuja na kipenzi kiko hivi. Boxer iko nje, mwingine kavaa suruali iko huku, vindala vya kike vina shanga, eti naambiwa boda boda huko. Vinywele amevaa singlet, kwapa liko nje, minywele huku inaonekana, boda boda huko. Riski nyingine mnazikimbiza wenyewe. Lazima tuheshimike. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Tufanye kazi hii ionekane kama kazi nyingine. Viongozi wetu wa serikali sasa hizi wanawaita nyinyi ni maafisa nini? Usafirishaji.
Ni usafiri ambao unasaidia. Sasa hivi wewe toka hapa sasa hivi fika Dar es Salaam, zile foleni unashuka unaingia kwenye bodaboda. Kama unataka kwenda uwahi kurudi Tanga, basi ukifika aidha ni Tegeta au Mwenge, ili uende Posta kwa haraka na kurudi, lazima upande nini? Sijui mnanielewa? Kwa hiyo bado ni watu muhimu sana, lakini umuhimu wenu unaonekana hauna thamani, na wengine huwa wanalipwa kutokana na jinsi alivyo. Yaani mimi nikulipe 3,000 kutoka pale Mabawa kuja hapa Raskazoni, inawezekana nikatakiwa nikupe hata 5,000, lakini nikikuangalia ulivyovaa nakupa 500.